Musa alayhi salam wakati akikimbia hakuelekea nchi kavu, alielekea baharini mpaka mwisho wa kuangamizwa, kama namna tutakavyomalizia maudhui yetu na masala hayo. Lakini ndugu zangu, katika kisa hichi cha Nabii Musa kuokoka kwake na kuangamia Firauni, kuna baadhi ya masomo ambayo mwanadamu lazima ayapate. Miongoni mwa masomo ambayo twaweza tukayachukua katika maelezo haya ni kuwa mitume alayhi salatu wassalam ndiyo waliokuwa wakipewa mitihani zaidi kuliko watu wengine. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, watu ambao hupewa mitihani sana ni manabii. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wale wazuri zaidi, wale wazuri zaidi. Yubtala ar-rajulu ala hasbi au ala qadri dinihi, kila mmoja Mwenyezi Mungu humpa mitihani kwa kiasi cha dini yake. Ikiwa hii dini ya Uislamu umeishika kisawa sawa, umeishika kwa mikono yako kihakika, hii dini umeiuma kwa meno yako vizuri, mitihani yako itakuwa mingi kuliko yule ambaye hii dini ameishika tu juu juu. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni katika mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mitihani mingi.